Nakuletea information kunapita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Coalition ya Twirwaneho Red Tabara Ngumino banaendelea kujiripoti kuka ya Barundi. Sasa hivi bamenea à peu près 88 89 soldats benye bako nakimbia kwa ile Twirwaneho na banaenda kujipeleka kukaa ya Barundi ili kuokoa maisha yabo na shida ya vita. Kama mnakumbuka kwa information ya jana, balikuwa déjà 69 personnes benye balienda kujiripoti kuba Barundi, donc compagnie ama bataillon ya Barundi yenye ko kule kote ya Minembwe, lakini sasa hivi bado bangali nakimbia, ba mingi sana bamekimbia, bamefika 88 89 soldats ya Twirwaneho benye bameenda kujiripoti kukaa ya Barundi, na bengine 13 mlibaona ku information ya jana balikuwa déjà bamefika Uvira na balienda kubaprésenter pale ku état major ya commandement Uvira ku FARDC, lakini sasa hivi bengine ba mingi bado wanaendelea kukimbia na kujiripoti ku camp ya Barundi ili bapelekwe ku FARDC. Bado wanaendelea kulalamika, banasema pia bako na problème ya mingi sababu hakuna njia ya kufikisha chakula, hakuna njia ya kufikisha dawa kule kwabo, maanake njia zote zimefungwa, maanake bako bloqués fasi moja sawa masardine, hakuna njia yoyote yenyewe inaweza kubapatia hata mafuta wala chumvi wala kitu yoyote, bako bloqués, donc bako obligés kuvunjika na kujiripoti. Lakini sasa hatujue kama après hapa njia ikafunguka, rébellion hii itaanza tena wala hapana, sababu baisha créer pia na mouvement politico, donc baisha kuwa na parti, sijui kama niite parti politique yenye biko naita MRDP, njo parti politique Twirwaneho, kama Twirwaneho, kama njo Twirwaneho njo banaitaka, njo ishakuwa sijue arme, donc jina ya kikundi kya jeshi yabo Twirwaneho na MRDP, manake MRDP Twirwaneho. Lakini kuko soda moya wa aba Twirwaneho, kufatana na vitu vyenye anasema pale mu camp ya Barundi, anasema kama vraiment tunaamua kutoka na kuachana na hii vita, sababu batu batatu benye balisema batakuwa na tusapoti, bale batu habatujali tena, banatuacha na hakuna kenye bako nafanya kitu yoyote. Na anataya kama kuko Azarias Ruberwa, kuko Bizima Karaha kama Karaha Muheto na Moise wa Rugabo, bale batu bamebaabandonner. C'est pourquoi nabo kufatana na vitu vyenye huyu nani anasema kama nabo banaamua kuabandonner, kuachana na vita kabisa, sababu hakuna faida yenyewe bako napata muvita, wakati batoto ya aba batu benye biko na batuma kuendelea na vita, bo biko mzuri kule Amerike, banaishi maisha ya mzuri, habana problème, lakini abo biko natembea kila siku mumateso, mumavita, mumapori, mukuteseka, mukufa na masasi, na bale batu bako tu kule kimya kwenye biko ababajali. Huyu soda anasema kama vraiment aba bwana tumeona kama bako na créer maproblèmes, kisha banatutuma sie twende kuvita kubapigania abo, abo njo banapata maavantage, lakini tulisha bambia baessayer pia kuleta batoto yabo baende kupigana nabo kule, comme ça itaba assurer kama baendelee na vita. Lakini aa batu abapende batoto yabo abaonekane, bamebatuma mbali Amerike, kisha bo banabakia bo mukupigana mavita huku mu mapori, milima ya Minembwe, Uvira, fasi ingine, donc biko nateseka, lakini aa batu bako tu toujours absent. Lakini kila wakati bakiongea na bashefu yabo pale biko na basukuma mbele, tupigane, tupigane, tutakamata mungini itakuwa nchi yetu, tupigane, tutakamata mungini itakuwa nchi yetu, lakini hakuna avantage yoyote wala kitu yote ya maana yenyewe bako napata mwa hii vita. Vraiment usoda anasema vitu vya mingi sana, anasema vitu vya mingi. Nawaza video Barundi njo biko nayo, biko na publier muma plateforme zabo na pia biko napita en direct kunini ku télévision ya Burundi. Kama kutakuwa batu benye batafata télévision za Burundi, interview za aba basoda ya Twirwaneho binye bako na accuser aba batu batatu biko, mufate télévision ya Burundi mutabiona. Lakini pia mapambano makali sana pia inatokea kati ya aba groupe ya Twirwaneho, bale ba radicaux wenye banakatala kujiripoti mpaka sasa habayapenda. Nawaza kama mnakumbuka mu information ya jana bambia kama huyu mtu mwenye banamuita Paktu. Paktu njo mwenyewe iko shefu wabo, alibambia vraiment mwengine mwenye batampata tu iko nakimbia, batampiga masasi direct, batamuua. Sasa kwa ile groupe ya radicale yenyewe abapende kujiunga, mnaya kama groupe ya mingi yenyewe abapende kujiunga ni bale ba Red Tabara, batu ya Burundi, bale benyewe Biko najua kabisa bakienda kujiripoti peut-être kule ku Barundi batakuwa mu danger, wakati hakuna danger nye batakuwa amo, na mnajua kama Barundi biko natafuta wale Baturaneo barudishe kwao Burundi. Sasa bote banachangana tu mwa ile Turaneo ile nani coalition yabo, na njo benyewe bamepigana sana leo na bazalendo kwa ile maeneo ya Mikenge Bilalo Mbili, njo kwenye bamepigana sana na bazalendo. Donc bazalendo ya General autoproclamé Kakobanya, kama ni Kakobanya Justin, njo benye bamepigana. Donc maeneo ya Mikenge bamepigana sana kabisa, na selon information banasema kama bazalendo balisha kamata partie ya Kabambi, donc ile maparties yote Bilalo Mbili na maeneo mengi sana ama maeneo kubwa kule kote ya Mikenge yote sasa hivi imeanguka mikono ya bazalendo. Maana yake mtajua kama hii Bilalo Mbili ilikuwa haiko mikono ya bazalendo, lakini sasa hivi bana ioccuper na maeneo mengine mingi sana kote ya nini ya Mikenge kule. Na banasema bazalendo bako visible ku stade ya Mikenge, kama kuna kwaka stade pale na waza benye banajua kule banayua ile maeneo. Donc bazalendo bako déjà visible kwa ile stade pale, unaya kama ni maeneo yenye baturaneo njo balikuwa na occuper, lakini sasa hivi bazalendo bako déjà pale. Na utajua kama Mikenge ni fasi ya mwisho, donc ni fasi ya mwisho avant mtu aingie Minembwe. Mikenge njo inazibia pale. Sasa kufatana na information, vita inaendelea, donc mchana yote ya mardi ni vita mpaka magharibi, donc bazalendo banaendelea kusonga mbele na kurepousser bale barebelles mbali sana na kabisa kukamata maeneo mingi makubwa.
Jambo kaka, habari yako?
Jambo. Nzuri.
Unatokea wapi?
Tunatoka kule Kubungu.
Wapi?
Ku Bunyatenge.
Bunyatenge. Bunyatenge kuchama gani?
M23.
Sema sana, pandisha sauti.
M23.
Kuchama M23. Unamaliza mchama siku ngapi?
9 mois.
Unamaliza miezi 9. Uko wapi? Kunyumba ni wapi?
Bandundu.
Uko mtu wa Bandundu. Kisha ulifika mchama cha M23 namna gani wewe mtu wa Bandundu?
Balikamata mateka kwa FARDC.
Uli dongo huko FARDC, huko soda wa FARDC. Yo walikamata mateka munivo ya wapi?
Goma.
Huko mumoya kubale walikamatiwa Goma pole pole. Mama iko
Ya mama hii.
na baba Bandundu fasi gani? Unapaka ifahamu quartier yenu ya Bandundu. Okoki koyeba quartier na bino obosani nde?
Wana bosani.
Okay. Mabete awa usi okomi obiki problème eza lisusu te, okomi epa bandeko na bino. Oyo moto azosolola na yo eza cordo wa MRPC ya mouvement ya General Etumba. Biso tozotravaille elongo na government. Okay. Hapa kaka, jambo.
Tamu sana.
Habari yako?
Mzuri.
Utaongea kwa Swahili kwa Lingala?
Hata Lingala hata Swahili ndaongea.
Okay. Tuongee kwa Swahili. Habari ya masiku kule.
Masiu tu ni polepole.
Kwa jina ni nani?
Kwa jina wananiita Sergeant Mwamba Makola.
Serja Mwamba Makola.
Makola. Ndio.
Na wewe unafika mu M23 namna gani?
Kufika M23 batukamatia Goma le 27 ya janvier.
Bali bakamatia Goma le 27 janvier.
Ndio.
Pole pole. Sasa umemaliza muchama cha M23 siku ngapi?
Semu nefu maji tulendaka Rumangabo tukafanya ne wimwa hapa Bunyate tulikuwa nafanya mwezi.
Donge na wewe huko mmoja mlikamatiwa na yeye?
Ndio.
Donge mnachomokia Bunyatenge.
Ndio.
Sawa, karibu kwetu. Mnapona msafika.
Ndio.
Ila sisi tunatumika na FARDC na gouvernement pale, muzikute muko huru.
Ndio.
Kila mtu wakati unatoka mueneo ambayo ya badui haukwake na roho ya mzuri, unakuwa na woga.
Ndio.
Mimi mwenyewe muzikute muko mumefika, musapona, musafika kwa familia. Ndio me hapa tutarudia hapa kwa jina zako.
Sergent Mulobo Pembele Jacob.
Serja Mulubo Mulobo.
Mulobo Pembele Jacob. Mulobo.
Okay, Serja Mulobo. Merci. Hapa tuko na ngoya mipango ya gouvernement kama tutabasafirisha namna gani.
Ndiyo, mjikute mko huru pale mmepona.
Ndio sisi tunafurahi sana kufika kwa.
Asante. Sawa, mwende mkakaa.
Fatana na information yenye iko kote ya Rutshuru, wanasema ile vita yenye bazalendo ya CMC FDP na M23 wamepigana imekoze basivile ba mingi kufa kwa ile vita. Donc ile vita masasi ilipata basivile ba mingi na basivile ba mingi wamepoteza maisha, na population banaendelea kukimbia mu groupement Bukombo na Kihondwe. Donc batu banaendelea kukimbia sababu kwa ukweli vita iko na uwa ba population ole iba affecte basoda, lakini sasa basi vile njo biko nakufa sana suite ya kutupiana masasi entre M23 na bazalendo ya CMC FDP. 18 personnes deja bamepelekwa ku hopitale ya Mweso kwenda tunziwa, donc bako ba blessé bote ni basivile, hakuna hata soldat moya.
Kulikuwa réunion kubwa hapa kwetu ku secteur. General Maligomboa Gasita alitoa onyo kwa wazalendo wote ambao wenye wanajua wamekula pesa ya M23. Basi akawaambia yeyote yule ambaye amejua amekula pesa ya M23 ajihadhari sana tena sana, asipime kufanyia nchi kitendo kibaya. Na akasema yeye anaruhusu kupiga Kamanyola, Bukavu na Goma. Basi akacha wajenero wote sasa Bamwenga, Fizi, Uvira na Walikale, kawachia sasa hapa, akawaambia mimi na waruhusu wazalendo wa Goma washaanza pigana, wazalendo wa Bukavu washaanza pigana, nyinyi wa hapa sasa ni turu yenyu sasa, tuko tayari kupigana. Bamwe wakasema ndiyo, pengine wakabaki kimya. Akauliza sasa wa viongozi, kiongozi ambaye anasimamia sasa wa viongozi wa Uvira ni nani? Bakasema ni Yakutumba. Okay, Yakutumba kuya hapa. Yakutumba, mimi kama general wa operation charge na operation na renseignement ambaye nimegomboa Gasita, mimi nasema hivi, nafungula front, naruhusu wa general wote wa ki FARDC kama vile wa ki wazalendo na waruhusu kupigana. Yakutumba, uko tayari kupigana? Yakutumba akabakia kimya, hakusema hata neno moja, kimya ya kimya, akakinywa mai. Akauliza Makanaki, Makanaki, uko tayari kupigana? Makanaki kimya, hakutoa neno. Rene, uko tayari kupigana? Rene kimya, hakuna hata mumoya mwabo wote mwenye alifyotola kusema ndiyo mo general, tupe vifao tuende tupambane. Hakuna. Akauliza sasa ba wengine ba general ba chini chini ba mabrigade sa vile ba Mbulama, sa vile ba Adori, sa vile ba Diable, unaona, na wengine aba wengine ba chini chini, muko tayari kupigana? Ndiyo, sisi tuko tayari kupigana. Kama aba wenye wana tushimamia balisha kula, ebo baende baikale kwa manyumba yabo na babibi yabo, siye tumtupe vifao tufungule twende tuokoe bandugu zetu. Ndio habari yenye ilikuwa jana Murenyo, vilikuwa vitu vya haya sana. So uko na basikia kuma media bako banaongea ba makanaki bako bananguruma kuma media, bananguruma bananguruma, kumbe banayua bibako banangurumia.
Bon, hii habari iko nanishangaza, niko najiuliza eske huyu kaka mwenye iko nasema alikuwa naye mwa ile réunion wala hapana? Bandugu benye biko Uvira, mupime kutuambia ukweli wa mambo kuhusu hii mambo please.
Je vais parler
Nitasema hapa
de la nomination du général Masunzu à la troisième zone de défense.
Tulisema kwa uteuzi wa General Masunzu kwa nafasi ya uongozi wa tatu wa kijeshi huku kwetu wa ulinzi.
Nous savons que ce qui se passe dans les moyens et hauts plateaux
Tunajua kwamba ambayo yanapitikana hapa kwenye nyanda za juu na za kati
d'Uvira, Fizi et Mwenga,
za Uvira, Fizi na Mwenga,
certainement ce sont ses frères.
Kwa kweli ndugu zake.
Ce sont ses frères qui font ça.
Si ni ndugu zake ndio wanafanya hivyo? Ndio.
Est-ce que Je mens?
Je, tunasema uongo?
Et je sais que beaucoup de gens se sont plaints.
Na tunajua kwamba watu wengi hapa wamesema sana, wamelalamika sana.
Moi, je sollicite de votre part une certaine tolérance.
Mimi ninaomba kwa upande wenu uvumilivu fulani.
Jugeons le maçon au pied du mur.
Tujaribu kuangalia mason au mjenzi kwenye ukuta.
Donnons-lui 6 mois.
Tumupatie huyo mjenzi miezi 6 kwenye ukuta.
Si ses frères ne déposent pas les armes,
Kama ndugu zake hawaweki silaha chini,
il devient inutile.
atakuwa haiko wa lazima, aende fasi nyingine.
Qu'il aille ailleurs. Nous avons dit à Tshisekedi, vous vous êtes trompé.
Tutamwambia rais, umejidanganya.
Mais s'il dépose les armes,
Kama ndugu zake wanaweka silaha chini,
c'est que la paix revient chez nous.
manake amani inakuja kwetu, si ndio?
N'est-ce pas? Est-ce que les Maï-Maï auront encore besoin de faire la guerre?
Je, ndugu zetu Maimai watafanya tena vita?
Ils vont faire la guerre contre qui?
Watafanya vita na nani?
Parce qu'ils ont déjà déposé les armes.
Kwa sababu hawa wamekwisha kuweka silaha chini.
S'ils disent nous déposons les armes et nous allons où nous voulons.
Kama wanasema tunaweka silaha chini na tunakwenda kwenye tunataka,
Donc Masunzu aussi est dans un piège.
manake na yeye Mheshimiwa Masunzu iko katika mtego.
Moi, personnellement, j'ai parlé avec lui.
Mimi binafsi nimezungumza naye na nimemwambia na kuchunga na kupatia muda.
Et je lui ai dit, j'attends. Et je vous donne un délai.
Mapambano makali sana inaendelea kati ya bazalendo na M23 Luke. Luke hii iko tu mu territoire ya Masisi, mu chefferie de Bahunde, territoire ya Masisi. Sawa, isi mnajua kila wakati huku bazalendo vraiment bako napigana na M23 kabisa sérieusement. Bazalendo ya Mutayumbwa James na mwenzake collaborateur wake njo benye biko napigana, donc baifanya coalition ya ba généraux bawili ba autoproclamé njo benye bako napigana na M23 ile côté ya Luke. Lakini après vita, selon information banasema bazalendo wame récupérer trois positions zenye M23 balikuwa amo, bame récupérer. Donc après vita kali sana yenye balipigana na M23, M23 wamekimbia na wamebaachia position tatu ya nguvu yenye ko stratégique kwabo.
Agressée à l'est du pays injustement par le Rwanda, pays voisin de la République démocratique du Congo. Notre belle ville de Goma est occupée aujourd'hui par l'armée rwandaise, avec ses supplétifs le M23. Elle tue, massacre, viole nos mères et sœurs. Debout, jeunes et vieux, partout où vous êtes, levons-nous comme un seul homme pour combattre l'ennemi commun. Unissons-nous et bannissons dès à présent la haine, la traîtrise et l'hypocrisie pour ne jamais trahir le grand Congo. Congo nous légué par nos aïeux. Congo nous légué par Papa Simon Kimbangu, Joseph Kasavubu, Emery Patrice Lumumba et Mzee Laurent Désiré Kabila. En avant, jeunes compatriotes comme le Wazalendo, enrôlons-nous massivement dans l'armée nationale congolaise pour venger nos morts, nos blessés, nos mères et sœurs violées. Congolaises et Congolais, partout où vous êtes, soyez vigilants et dénoncez l'ennemi du Congo car c'est la vie ou la mort. Notre seul héritage, c'est le Congo que nous léguerons à notre postérité pour des siècles et des siècles. Au président rwandais Paul Kagame, nous savons que vous êtes la marionnette des grandes puissances qui vous utilisent pour couler le sang des innocents congolais. Mais sachez que le peuple congolais est debout pour vous combattre jusqu'au bout avec vos supplétifs, le M23. Fabriqué de toutes pièces et aucun centimètre carré de sa superficie ne sera au grand jamais cédé au Rwanda, quoi qu'il en coûte. À la communauté internationale et aux grandes puissances mondiales, le grand Congo n'appartient qu'aux Congolais. Habitant dans la superficie de 2 345 410 km². Cessez de nous massacrer sauvagement en complicité avec votre marionnette, le président sanguinaire Paul Kagame du Rwanda. Dans le seul but de piller nos minerais stratégiques, les coltans, Le cobalt et autres, car c'est notre don de Dieu le Créateur. Bannissez votre grand complot de balkaniser la RDC au profit de vos intérêts égoïstes. À nos frères et sœurs de l'Est et particulièrement ceux de la ville de Goma, meurtrières avec des atrocités insupportables. Nous sommes de cœur avec vous à travers nos prières et supplications. Restons sûrs et certains que vous retrouverez la paix par la grâce de Dieu miséricordieux. À bas l'impérialisme et le néocolonialisme. À bas l'esprit expansionniste du président rwandais Paul Kagame avec ses complices. À bas la balkanisation de la RDC, nous vaincrons. Message réalisé